Shughuli za kawaida zilishuhudiwa katika kaunti za Kisumu, Homa Bay, Bungoma na Eldoret, ikiwa ni kinyume na miaka ya hapo awali. Wakazi katika kaunti hizo waliendelea na biashara zao hapo jana, huku wakihimiza vijana kushughulika na kazi zao. Hata hivyo, waliomba serikali kusikiliza matakwa ya kizazi cha Gen Z, anavyoarifu mwanahabari wetu Frida Okachi.
Kwa miaka mingi mji wa Kisumu ulikuwa ukiorodheshwa kwa kuwa mstari wa mbele kwa kufanya maandamano. Leo mji huo ukitulia tuli na kuwekwa mabango ya kuonyesha kuwa kuna amani na kupinga maandamano. Biashara ziliendelea kama kawaida, ishara kuwa uchumi unaimarika. Katika mji wa Bungoma, maafisa wa polisi walijikita kudumisha usalama. Hali ya kawaida ilipokuwa ikiendelea, waliondoka. Wakazi walitoa wito kwa vijana kudumisha maandamano yenye amani.
Building kama hii ama hoteli kama hii imeandika vijana wengi kwa ajili wenye hawana kazi. So tukiharibu kazi kwa mikono yetu, so advice yetu na kwamba tufanye maandamano ya amani kwa ajili ya siku ya leo.
Kaunti ya Homa Bay, hali ya utulivu pia ilishuhudiwa. Wakazi walionekana kutembea bila wasiwasi, wengine wakizungusha bidhaa mbalimbali ili kuwauzia wateja. Magari yalitoka sehemu moja hadi nyingine bila vizuizi.
We are now in government. They brought us in government, and as government, we cannot go to demonstration.
Hatupingi serikali hapa Homa Bay. Hapa Homa Bay tuko na serikali.
Frida Okachi, NTV.